Naam, tunaendelea na taarifa ya habari. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewasilisha bungeni hotuba ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2017-18 unaolenga kukuza miradi ya nishati na gesi, uboreshaji wa reli, barabara, bandari na kukuza viwanda vidogo nchini.
Waziri Mpango ameainisha maeneo mengine ya kipaumbele katika mpango huo kuwa ni pamoja na kuboresha huduma za jamii ikiwemo sekta ya afya, elimu pamoja na maji. Taarifa ya mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka Dodoma inafafanua zaidi.
Kikao cha kwanza cha mkutano wa tano wa bunge la 11 unakutanisha wabunge na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa sambamba na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti wa mwaka 2017-18. Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango akaanza na kipaumbele katika mpango huo.
Kwanza ni miradi ya kielelezo. Miradi hii itajumuisha makaa ya mawe Mchuchuma, chuma Liganga, kuanza ujenzi wa reli ya kati kwa standard gauge na matawi yake, kuboresha shirika la ndege la Tanzania, ujenzi wa mitambo ya kusindika gesi mkoani Lindi, uanzishwaji wa kanda maalum za kiuchumi, uanzishwaji wa kituo cha biashara cha Kurasini, kusomesha vijana katika stadi maalum hasa mafuta na gesi, uhandisi na huduma za afya.
Mpango wa serikali kupigia chapuo uchumi wa viwanda na uwekezaji haukuachwa nyuma.
Pili ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Miradi itakayozingatiwa ni pamoja na uendelezaji wa maeneo ya viwanda vidogo SIDO katika mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na Arusha, uendelezaji wa eneo la viwanda TAMCO na EPZ na SEZ, bandari kavu Pwani, mradi wa magadi soda bonde la Engaruka, kufufua kiwanda cha General Tyre, mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi bandari ya Tanga na uwekezaji wa sekta binafsi katika viwanda hasa vile vinavyotumia malighafi zinazozalishwa hapa nchini.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2017-18 Hawa Ghasia na msemaji wa kambi ya upinzani bungeni Halima Mdee kwa pamoja wameishauri serikali kushirikisha zaidi sekta binafsi katika mipango ya maendeleo.
Bado kuna ushiriki hafifu wa sekta binafsi katika kugharamia miradi ya maendeleo pamoja na miradi mingi kutokidhi vigezo vya PPP vilivyowekwa na serikali. Kamati inaona hali hii imechangiwa kwa kutokuwa na mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji biashara.
Mikopo itolewayo na mabenki ya biashara kwenye sekta binafsi imeendelea kushuka katika nusu ya kwanza mwaka 2016 na kuwa shilingi bilioni trilioni 1.1. Hali hii imepelekea mzunguko wa sarafu na noti mikononi mwa mwananchi kushuka kutoka asilimia 18 mwezi Disemba 2015 hadi kufikia asilimia 6.7 mwezi Julai mwaka 2016.
Mpango wa mapendekezo ya maendeleo wa taifa na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti wa mwaka 2017-18 utajadiliwa bungeni kwa siku 3. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, bungeni Dodoma.